Nichukue fursa hii kualikeni tunapofunga mwaka na kufungua mwaka, maanake ni nini? Maanake ni kumshukuru Mungu kwa zawadi ya muda, zawadi ya wakati anayotujalia kila mmoja wetu. Kwa hiyo tutafakari juu ya zawadi hiyo ya wakati ambayo Mwenyezi Mungu anatujalia. Niwalikeni awali ya yote tutafakari juu ya kisa na mkasa. Kisa na mkasa. Kisa na mkasa. Siku moja mvuvi aliyeishi kando kando ya mto mkubwa akiwa anaelekea nyumbani, alianza kuota ndoto ya jinsi atakavyojibidisha siku atakapoukumbatia utajiri na kuuaga umasikini aliyokuwa amechoshwa nao. Ghafla mguu wake ulijikwaa kwenye pochi ya ngozi iliyokuwa imejaa mawe madogo madogo namna ya kokoto za inchi moja hivi. Bila kufikiria zaidi, akaifungua pochi na kuanza kutoa kokoto hayo mawe na kurusha moja majini akisema, nitakapokuwa tajiri nitanunua gari zuri na kujenga nyumba ya ghorofa. Akatupa jiwe moja mtoni, akatupa la pili na kusema, nitakuwa na watumishi na kufanya sherehe kila siku. Aliendelea hivyo hadi alipobakiwa na kikokoto kimoja tu. Wakati akiwa amekishikilia mikononi, mbalamwezi ilianza kuangaza, iliangaza, nacho hicho kikokoto kikaanza kumetameta. Alifurahi sana. Kipande hicho cha jiwe kumbe kilikuwa ni madini ya thamani kubwa sana, yaani dhahabu. Alisikitika sana kwa vile alitupa madini mengi kwenye mto. Muda ni madini ya thamani kubwa sana. Muda ni mali. Muda ni dhahabu. Muda ni utajiri. Kumbe mawe yote aliyoyarusha mtoni yalikuwa ndio utajiri wenyewe. Yeye amekuwa akitupa utajiri huku akiota ndoto ya maisha yajayo ya utajiri. Kumbe utajiri anao mkononi.
Mwisho wa kisa mkasa.